Waheshimiwa viongozi wa serikali katika wilaya hii ya Mbogo, Bukombe, viongozi wa chama, waheshimiwa viongozi ambao mmefuatana nanyi kutoka mkoani Mwanza, Sheikh Muhammad Shabani Kasanga, Sheikh Taha bin Bakari, Sheikh Bakarani bin Umar na wengine ambao itifaki hairuhusu kuwataja. Lakini waheshimiwa wabunge mlioko hapa ambao mmeacha majimbo yenu kuja kumuunga mkono mwenzi wenu, kwa ujumla nyote mliohudhuria hapa, waandishi wetu wa habari, kina baba, kina mama, baba yetu baba askofu mlioko hapa na wachungaji wengine, kwa ujumla assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tukishachanganyana kama hivi kule kwenye interfaith tunasalimiana upendo na amani, dini mbalimbali.
Dini mbalimbali, upendo na amani.
Narudia tena, upendo na amani, dini mbalimbali.
Dini mbalimbali, upendo na amani.
Ndugu zangu, leo kwa namna ya ratiba ilivyo, sio siku ya kusema sana. Ni siku ambayo tunakuja kuendeleza uradi wetu. Huu ni uradi. Na Daktari Doto, sijui kama kwenye somo ile uradi kishafikia au bado. Huu ni uradi. Sisi kwetu kuna uradi wa alfajiri. Kila alfajiri unatakiwa ufanye. Yaani uradi ni tendo ambalo ima la maneno au la vitendo ambalo umejiwekea utaratibu wa kulifanya kila baada ya muda fulani. Sasa inawezekana ikawa la saa, kila saa fulani, ama kila siku fulani, ama kila wiki fulani, ama kila mwezi fulani, ama kila mwaka. Sasa huu uradi wako wa kuwafuturisha watu umekuwa ni uradi wa kila mwaka, japo upate siku moja ufuturu na Waislamu wa Bukombe, lakini na Waislamu wa mkoa wa Geita na Tanzania kwa ujumla. Sisi tunatoka Mwanza kule, wengine wanatoka Tabora, wengine wanatoka Hai. Kwa hiyo kuombe tu uradi huu usiukate. Wazee wetu wametufundisha wakasema, qat'ul ada adawa, kukata ada uliyoiweka ni uadui. Qat'ul ada adawa, kuikata ada. Hapa nilivyoona wako vijana ni wapiga kura wako wa mwaka 2025, au hutaki tena? Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba kuna watu leo mwaka mzima wanasubiri Ramadhani itafika lini ili mbunge wetu Bwana Doto atukaribishe. Watu wanasubiri sababu ni tukio zuri, muhimu, linafurahisha, linawaleta watu mbali mbali, akiwemo waziri wetu wa kilimo amekuja mwaka huu. Labda niseme tu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, yeye huyu Hussein Bashe anaitwa Hussein Muhammad Ibrahim Bashe. Mzee wetu alikuwa pale Nzega akiitwa Sheikh Muhammad Ibrahim. Hawa walikuwa wazee wawili na majina yao yakifanana mpaka ubini, wanaachana kule, huyu Bashe, huyu Kameke. Na hawa wakawa na mapenzi makubwa, hata mmoja anatoka Nzega anarudi Ujiji, mwenzie anabaki, wanabaki wanaendeleza dini. Na hata ndio shekhe pekee wa wilaya katika BAKWATA aliamua kuacha nafasi ya ushehe wa wilaya yeye mwenyewe, bado watu wanamtaka babake na huyu. Na mimi nilikuwa kama mwanae au pia ni mwanae, kwa sababu nilikuwa lazima, siwezi kuchukua mwezi, lazima niende nikamsalimie. Kwa hiyo huyu kama alivyosema ni kweli ndugu yangu, mtu wangu wa karibu, kipenzi changu, na tunamwambia Mwenyezi Mungu aendelee. Lakini ustadhi Bwana Doto tunamuita ustadhi, watu hawaelewi. Siku hizi mtu akivaa kanzu anaitwa ustadhi, akivaa kofia ustadhi. Lakini neno ustadhi katika dini ya Kiislamu na taratibu zetu za kiilmu, nimesikia hapa mnamuita dokta, kwamba amefikia level ya ilmu kwenye nafasi ya dokta. Maana yake huyu ndio ustadhi. Sasa kwamba tuna wajibu mkubwa sisi kuendelea kumuunga mkono al-ustadh Doto Mashaka BITEKO kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuunganisha wanabukombe. Ni mbunge pekee tunapata habari zake, tunapata sifa zake. Ni kwamba Bwana BITEKO hakukaliwa juu na cheo. Kuna mtu mwingine akishafika level ya waziri hata kumsalimia mtu hawezi. Hawezi kusalimia, hawezi. Waziri tu. Sasa unajiuliza, huyu siku akipata bahati akawa makamu wa rais, huyu akawa rais, atamsemesha mtu?
Lakini achi hiyo level kubwa sana ya Bwana Doto. Hii level kubwa. Kuna mtu sisemi kwamba anadhalilisha, afisa mtendaji wa kata, lakini anavyolinda zile mbwembwe unaweza ukakimbia. Sasa tunamwombea Mungu aendelee hivi. Na kazi yako Bwana Doto imetajwa ndani ya Qur'ani. Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatira al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Kazi yako imo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni kazi unapoifanya ukiwa unafanya ibada, unamsaidia Mama Samia. Na nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu, na sisi Waislamu tumuunge mkono. Yako maneno maneno, wewe mwanamke hawezi kuwa Muislamu, unafahamu wewe? Mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Huo umepitwa na wakati, hujui. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi, mwanamke anaweza kuwa tajiri, mfanyabiashara. Rudi kwenye Uislamu. Huu Uislamu wenyewe, Muislamu namba moja ni mwanamke. Au unasema uongo? Shehe wa mkoa yuko hapa. Muislamu namba moja ni nani? Anaitwa Khadija binti Khuwailid. Na kwa fedha zake ndio Uislamu ukatambaa. Yeye kamdhamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija binti Khuwailid. Sasa mtu akitokea sema mwanamke hawezi kuwa kiongozi, aelewe Uislamu. Tusiingize mila zetu kwenye Uislamu. Mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Rudi nyuma kwenye historia, Nabiiullah Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa na wake wawili, Sara na Hajira. Hajira alisimamia Maka, yeye na mwanae Ismail, akatawalia maji ya Zamzam, akawa anabadilisha maji ya Zamzam kwa chakula. Huyu ni mwanamke katawala Maka. Sikwambie Hajira, acha, rudi nyuma kwa Nabii Suleiman. Kuna mtu anaitwa Balqis, kasome surati An-Naml. Mwanamke anaitwa Balqis, tarehe inasema alitawala Yemen, lakini wengine wanasema alitawala mpaka Afrika Kusini. Mama yetu anaitwa Balqis ndani ya Qur'ani. Kwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Kwani Mama Samia yuko pale anaswalisha au anaongoza misa? Anaongoza nchi shekhe.
Sallu ala nabi
Kwa
sallallahu ala Muhammad.
tumuunge mkono kwa lolote jema. Mfano mwezi wa 8 huwa anakwenda kwenye sensa. Tuunge mkono Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tujitokeze kwenye sensa. Na mtu asije akasema sensa ni bidaa. Hakuna, haelewi, hajui Uislamu. Unajua watu wengi wanausemea semea Uislamu na hawajui. Kuna mtu mwingine anasema Uislamu ni ugaidi. Nani anakuambia Uislamu ni ugaidi? Nani anakuambia Uislamu ni mauaji? Uongo. Uislamu ni dini ya amani, al-Islam dini ya amani. Ndio maana tukisalimiana tunasema assalamu alaikum, na kuhakikishia amani iwe juu yako, na yule anajibu alaikum salam, na wewe nakuthibitishia mimi nitakupa amani, amani na wewe juu yako. Ndio Uislamu huo.
Sheikh wetu wa mkoa wa Geita na Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki cha kukutana leo. Lakini pia niwashukuru sana wana Bukombe wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambao tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya iftar hii. Niliwaambia wakati fulani mahali fulani unaweza ukaandaa jambo watu wasije, lakini kitendo cha ninyi kuja mmeniheshimisha mimi binafsi pamoja na waandalizi. Mmeonyesha tuna mshikamano, hata wenzetu waliotoka mbali, kutoka Mwanza, wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Kilimanjaro, wameona Bukombe tuna umoja. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Na shehe wa mkoa, ieleweke kwamba si kwamba watu hawa hawawezi kufuturu nyumbani, si kwamba watu hawa hawawezi kupata tende nyumbani, lakini wanakuja tu kwa sababu ya mapenzi, kwamba tufuturu kwa pamoja kama jamaa moja, ummati Muhammad. Tunakutana pamoja, tunafuturu kwa pamoja, tunaswali pamoja, basi Mwenyezi Mungu anatubariki kwa pamoja. Na washukuru mno. Na mahali ambapo kumetokea madhaifu, ni waombe Waislamu mtuie radhi. Kama mnavyojua, jambo linalopita kwenye mikono ya wanadamu haliwezi kukosa kasoro. Tatu, ni washukuru sana viongozi wa dini, kwanza kwa hotuba zao wametudarasisha. Mimi mwenyewe nilikuwa neno twaha nimejua leo, kumbe twaha utii. Kuna wengine ambao sio Waislamu kama nao waona huko nyuma wanajuaga twaha ni jina la mtu, kumbe twaha utii.
Tumejifunza vitu vingi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mambo manne, lakini tumejifunza umuhimu wa kufanya kazi. Viongozi, Mwenyezi Mungu akulipeni yale ambayo mmeyasema kwetu, Mungu ayaoteshe ndani ya mioyo yetu tukayafanyie kazi. Nne, naomba niwashukuru sana viongozi wenzangu wale waliotoka mbali kuja kuungana na Bukombe. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Saashisha, Mheshimiwa Cherehani, Mheshimiwa Idi. Jana tulikuwa tunapitisha bajeti ya Wizara ya Madini, na mle bungeni Idi akanikomalia. Nikashangaa, hivi Idi mbona amenigeuka? Sema huyu ya vipi? Akasema Mungu wangu, huyu dogo vipi? Lakini nimeshamwalika tunakwenda kwenye iftari, na ameniambia tutakwenda. Nikasema huyu anatafuta mgogoro asije. Bana, nashukuru nimemwona amekuja, lakini nataka nimhakikishie Bulyanhulu watamlipa hela zake zote, na wameshatoa milioni 40 dola kwa ajili ya kujenga barabara yake. Niwashukuru sana sana wale wote walioshiriki kwenye maandalizi ya iftar hii, wakina mama wale waliopika. Mkiona kuna jambo kubwa limefanyika, sisi tuna utaratibu wetu Sheikh Bashe, huwa hatuleti mpishi kutoka nje. Wakina mama Waislamu wa hapa hapa Bukombe wanatutengenezea chakula, na kwa kweli niseme mimi mwenyewe ninajua chakula kizuri. Chakula mlichopika ni kizuri sana. Mungu awabariki sana wale mlioandaa. Na mwisho kabisa nikushukuru sana shehe wetu wa wilaya.
Tuendelee kumpa support Doto, tuendelee kumpa support rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Dhamira ya rais kuondoa watu katika umaskini, amefanya kazi kubwa sana ya kufungua nchi yetu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu, nchi iko salama, mama anafanya kazi yake, anafanya kazi kubwa, na nataka niwaambie ukanda wa Ziwa hatutosahaulika.